Anaenda kuchukua mzigo mwingine kwa mshua. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku aliwapenda au sio bana? Na mwisho wa siku wameachana kwa amani. Range sasa amechukua. Duka sasa alichukua. Maisha yanaendelea. Kaja Poshy Queen mtu na nusu. Unajua shida ya Poshy Queen ni mtu na nusu. Wale wengine walikuwa robo na nusu. Sisi tunaelewa? Nyinyi mnashindwa kuelewa.
Poshy Queen
Mtu na nusu.
wale wengine.
Robo na nusu. Poshy Queen namba E, yeye namba A, namba B. Sasa lazima hapa kuna robo na nusu alafu na mtu na nusu. Kwa hiyo Poshy Queen ni mtu na nusu. Acha apewe anachokipenda. Kwa sababu gani? Harmonize ana enjoy maisha yake. Nyie muone Harmonize sasa hivi anaishi maisha fulani hivi kama ile, au sio bana? Yaani kama jiga hivi. Au sio bana? Muda wote ametulia nini? Anamwangalia mtu na nusu, mchezo nini? Kila kitu kiko sawa. Simu moja kwa mama Kizimkazi anamwambia shida nini? Wewe vipi wewe? Apigi simu benki, apigi simu wapi? Tunapiga simu Ikulu. Mama umeamkaje? Salama. Uko safi safi. Tumekusalimia tu mama mtu. Kazi iendelee. Kazi iendelee, maisha yaendelee. Kwa hiyo wao wanaongea sijui anaonga sijui kufanyaje, sasa wao waonge. Ndio maana wapendwi. Ndio maana unakuta siku mbili siku tatu pendwi. Hamna kitu. Mwanamke lazima umtunze bwana. Wewe vipi bwana mwanamke wewe kwa kutu anakula. Wewe mwanamke kwa siku anakula kutu. Mwanamke atakiwa kwa siku ale mara 4 mara 5. Mwanamke swale vyakula vyenu sijui wali sijui ugali, ale vyakula vya mwanamke. Nikizungumzia mwanamke na nusu naelewa. Yaani Poshy Queen umlishe ugali. Wewe mkwa chizi nini?
Okay, meneja, Ally Kamwe
Poshy Queen anakula wali. Unajua wale wanakula Poshy Queen?
wali maharage
Kilo moja unajua bei gani huo mchele?
umeshuka bei sasa hivi.
Sio mchele wenu wa kuvimbila vimbila kitumbo bwi mkula wali na maharage maji ya mia huo mchele.
Au biliani.
Mchele anaokula Poshy Queen huo mchele kilo moja zaidi ya 20,000 huo. Kilo hii ndio anakula mawaziri hivi, mabunge wa bunge, sijui nini sijui.
Mandi.
Michele fulani amazing. Ule wali ukila sio tumbo limevimba hivi, unajisikia umeshiba na una njaa. Umeelewa? Sio vyakula vyenu umekula usiku tumbo limekaa kama chapati hivi, asubuhi unaamka tumbo liko upande. No, Poshy Queen hali vyakula hivyo. Ndio maana nimkwambia mtu na nusu. Kwa hiyo lazima afunguliwe kitu kama kile. Na ndo ndoto yake Poshy Queen kila siku, kwa sababu Poshy Queen anapenda mambo ya urembo urembo. You know what I'm saying, my friend? Kwa kama anapenda mambo urembo urembo, alipofika pale kwa Genius, mama unataka nini urembo? Basi mimi ili nikitaka kufungua gym na vitu vingine, sasa upande mmoja utakuwa gym, upande mmoja mama mtu utakuwa na mambo yako, kwa sababu watu wakija gym watakuja na hapo kutengeneza tengeneza mambo urembo urembo. Unajua zile fresh tu. Kwanza mimi naona bado hajampa chochote.
Bado.
Poshy Queen mtu bana. Namba ile, yani Poshy Queen kwanza atakiwa apewe V8.
Amkabidhi basi ule mjengo wote.
Ufanyaje?
Amkabidhi mjengo wote.
Mwanamke asomeshwa. Mwanamke asomeshwi.
Sasa bado hajafanywa kitu.
Mwanamke anamtunza tu. Mwanamke amsomeshwi, unamtunza tu. Ukimsomesha wewe.
Anasema
Wewe kajalawana kajala tu yuko wapi? Ndio liko ndoto yetu lakini kapepea. Yule tunampa kila kitu. Ili mwisho wa siku hata mambo akiwa mengi anachukua chake na watu wanaendelea maisha. Sawa bwana. Na nitamwambia, nitampigia simu tajiri. Nitamwambia kwa kukomesha yani kwa kukomesha ujinga hapa mjini, lete V8 macho ya panzi. Namba E. Kama yule anatembelea zoo yule, anapelekwa shule yule tembo mweusi, kuna tembo mmoja mweusi anatembelea zoo anaenda naye school. Yule tembo, unajua tembo wa zoo yule kanunuliwa zoo ujue yule.
kwa mbele kama ka
Kuna tembo mmoja jeusi, dude moja jeusi.
naijua
Nalipataga lile. Lina macho ya panzi hivi kama lina zombi. Unajua zile? Ndio sasa lile pale la nani? La zoo. Sasa Poshy Queen tunamchukulia kama lile jeupe, kwa sababu Poshy Queen si mtu na nusu. Anapenda urembo rembo, tunampa kitu maziwa maziwa au jeupe. Namba E, na kule nyuma na kule mbele tunaandika Poshy Queen.
bwana.
Poshy Queen 1 ndio, au Poshy Queen 2 tunaweza tukamchukua hata Range. Yaani Poshy Queen 1 V8 macho ya panzi kama ya marais na wabunge, afu nini Posho 2 tunamchukulia Range au tunamchukua BM kufunuka funuka. Ila akifika pale sehemu yoyote hata ile anafunua funua hivi anaonekana kidogo anapunga upepo, kwa sababu huwezi kukaa kwenye gari hata Mungu akuone.
Umemsikia DJ7 anasema kwamba anawish kwamba aone kwamba Harmonize na Poshy Queen wanaoana.
Kwani yeye nani? Unajua mimi jamaa simuelewi huyu. Huyu akiona watu wameongelei, amefeli, ya trend, anakuja kwa trend kwa Harmonize. Yes, nasema amechukuliwa mlembo na Mnyamwezi. Au leo hii atakuwa wane, si ndio? Atafute kuku wake naye amuoe, atuache na maisha yetu sisi. Sisi tutaoa muda wote saa yote tunavyotaka sisi. Umesoma sijui? Alafu Harmonize hapangiwi kuoa ujue. Umesoma? Si mlimpangia kuoa nyinyi nani Kajala? Yuko wapi? Nyinyi ndio mmemwachanisha na Kajala nyinyi.
Alafu leo hii mnakunya timba bado kwanza tunakula kwanza ulimbo usiku ndo tunachukua ndege wetu tunakaa naye ndani. Yaani Poshy Queen bado yupo sana na ataenjoy sana. Kwanza Poshy Queen ndo mwanamke wa kwanza Tanzania kuja kuna event ya Harmonize, rais anampa mkono. Uongo? Au uongo? Sio kwenye matamasha ya CCM, sio huko. Huko hata mimi namuona yule pale Mama Samia Kizimkazi. Si ndio? Yaani umemuita sehemu ya kwako Mlimani City, sitaki kitu chochote hapa, Mama Kizimkazi anakuja hapa. Sawa sawa. Nani kama sio Poshy Queen peke yake? Poshy Queen ndo ndoto yake naye imetimia. Kukutana na Mama Kizimkazi kwa mara ya kwanza, anashika naye mkono, yuko na Mnyamwezi.
Bila Harmonize singekutana naye.
Asingekutana naye mpaka anakufa. Wewe rais mchezo hivyo hivi hivi, unaelewa maana neno rais? Unaelewa maana yake? Kama unaelewa maana neno rais, zima msondo.
Okay,
Rais ni mtu mwingine. Rais, yani naweza nikasema baada kuna Mungu, sawa, kuna mama, alafu na baba. Kwenye ulimwengu ambao umetuzunguka wa sasa hivi, anayekuja ni rais. Uongo? Naongopa? Imeisha hiyo.
kwa hiyo manager, tunamtafsiri vipi DJ7 kwa kusema kwamba
DJ Seven bana, simpiga kibodi bana, ana mipango bana. Nimekuambia mtafute naye wa kwake mtaani huko afunge naye ndoa. Sisi muda wa ndoa bado. Sawa? Ndo kwanza penzi bichi lile.
pengine labda kakubali kwamba yes ameshindwa.
Wewe nilishakwambia ana dola 5,000 kila siku, ana dola 2,000 kumpa Poshy Queen ile daily. Dola 2,000 hela ndogo sana hiyo kwa Harmonize.
Kwa dola 2000 unapata Poshy Queen.
Dola buku tu, sio kumpata. Wewe dola 2,000 umpate Poshy Queen. Nimekuambia hivi, hela ya matumizi ya Poshy Queen kima cha chini dola 2,000. Wewe unayo na mnyangumipa kama mimi? Na mnyangumipa unaelewa manake? Yaani maskini mwenzangu mimi na wewe hela unayo? Harmonize kashanielewa hapo. Nimeongea kimakonde kidogo.
Okay,
Kwa hiyo tusiwe na tamaa. Ndio maana mimi nilimshauri kipindi kile mpiga kibodi ambaye ni sijui nani mnamuita, sawa bana? Mwenyewe sijui nilimshauri, blaza, wewe ni na mnyangumipa, yaani wewe ni maskini mwenzangu. Sawa, tusishindane na vitu vikuu. Sawa. Harmonize sio mtu wa kushindana naye kwenye watoto wa kike hadi kwenye maisha. Yale ni maisha yake, Mungu ameshampa. Sawa bana. Wewe mpiga kibodi au sawa bana? Kama umeshapepea kule mkataba umeisha, katafute kibodi zingine upige, kuna shida? Yeye anakuja, amenichukulia demu wangu, amenichukulia demu wangu. Wewe una uwezo kumpa Poshy Queen dola 2,000 kila siku asubuhi kukicha, unaenda kazini dola chapati zile zikae mbili pale au moja. Chips hizo mbili au moja ikae mezani pap, mama akiamka anaona yes, yeah, analala usingizi kwenye bed water. Ana bed water kumweka Poshy Queen. Unajua bed water? Sasa Harmonize analia bed water. Yaani ukilala kama baharini maji hang hang. Umeelewa? Soma kwa yetu hayo, ukilala umeshiba usiku, ukiamka asubuhi tumbo limekaa kama chapati. Wana wala unaoga kama unaogelea baharini kama kuna boat hivi. Umesoma sijui? Ana bedi kama hiyo.
Okay manager, tumalizie.
Sio tumalizie bana, mwambieni mpiga kibodi afanye mambo yake. Hatuna mpango naye sisi kwenda going, sawa? Tushamalizana naye, mkataba wake umeisha. Penzi la Harmonize na Poshy Queen akanalo mbali kabisa. Yeye ndo ametuchafulia kipindi cha kwanza, eti alikuwa demu wangu, alikuwa mpenzi wangu. Wewe unaelewa kana Poshy Queen wewe? Vipi wewe? Poshy Queen mtu mbadi, mtu na nusu. Sasa mtu na nusu anakula vitu vya watu vya watu na nusu. Yeye ana watu na nusu, ana vitu na nusu. Yeye robo na nusu kama mimi tu.
Okay, tumalizie kwamba tumeona kwamba sasa hivi Alikiba kitu ambacho anakifanya ni kwamba anazidi kuweza kuweka pressure sana katika Wasafi.
So Alikiba anazidi kuweka pressure kwenye Wasafi, na so Alikiba anaweka pressure EFM, na so Alikiba anaweka pressure Clouds. Hile ni biashara. Hile ni kazi. Kwani Diamond amechukua watangazaji wangapi EFM? Leo nyinyi mmeshasahau. Diamond kishachukua watangazaji wangapi kwa Majizo? Ndio maana Majizo kakasirika, kamleta Misso Misondo, upepo kule umepepea. Wote kimya, chali kule, Divoice chali, nani sijui nani Zuchu naye akitoa nyimbo juzi kata ametoa nyimbo, sije chali, hamna kitu. Misso Misondo. Ukicheza na akili kwenye hii nchi au ukicheza na akili kwenye haya maisha, lazima utoboe. Ukitumia nguvu nyingi, ukamanda ukamanda kujifanya wewe unajua sana, lazima ufeli. Tumia akili nyingi, nguvu kidogo. Mambo lilieli. Sawa bana. Mwambini amechukua wangapi FM na kuuliza, unaanza kuniambia Alikiba analeta pressure. Acha achukue wote. Si dola inaongea. Wewe kama unanipa mimi mshahara milioni, labda mshahara wangu mimi kwa mwezi 500,000 au 600,000. Sawa bana. Anakuja Mnyamwezi na kapa dingano, Safi.